Tuko vizuri. Hans, tunaanzia Msimbazi pale kabla kwenda kwa Pacome.
Naam. Yeah. Yeah.
Kuna taarifa ambazo zipo za uhakika kabisa kuhusu Kibu Denis,
Yeah. Yeah, of course kuna faida ya kusikiliza Crown.
Crown Sports kabisa.
Yeah. So ndo sehemu pekee unaweza ukapata habari za uhakika na kwa wakati.
Ndio.
Nadhani Rich wewe ni shahidi.
Yeah.
Yeah, bana, it's over kati ya Simba na Kibu Denis.
Ndio.
So over.
It's over.
Ni over.
Yeah, it's over kati ya Simba.
Over vipi na ameshabadilishiwa majukumu?
Majukumu ya kufanyaje?
Si namba 9 sasa hivi ndio striker. Striker force ana
Kwani ukibadilishiwa auuziki au? Na timu zikutaji.
yaani kama leo nitolewe hapa kwenye Crown Sport nipelekwe kwenye kipindi kipya. Alafu ndo kumbe ndo
Haimaanishi kwamba redio nyingine itakuona.
kwa ndo over sasa.
Ndio hivyo sasa, over kama ya Mbosso tu.
Ehe. Hans.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo mambo yamekamilika tayari.
Na nasikia anacheza mchezo wake wa mwisho Jumatano.
Yeah. Yeah, situation ya Kibu ilikuwa ni ngumu kidogo kwenye management ya Simba kwa sababu dirisha hili dogo Simba walipush kumwongezea mkataba Kibu.
Ndio.
Kibu hakuwa tayari kuongeza mkataba na tunajua mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa maana alikuwa amebakiza miezi kama mitano hivi.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo kama mchezaji hataki kusaini mkataba, ni nini ambacho kinatokea? Mchezaji ataondoka bure mwishoni mwa msimu. Na kwa sasa Simba wana uhitaji mkubwa sana wa pesa. Wanahitaji pesa, hawahitaji kupoteza mchezaji wao bure. Kama anaondoka basi waingize chochote kitu kama ilivyokuwa kwa Mukwala na Jean Charles Ahoua.
Jisha leo.
Yes. Sasa kulikuwepo na vikao vingi sana ambavyo vimekuwa vinaendelea. Kibu amepata ofa ya Urusi
Ehe.
kutoka klabu ya Akhmat na dirisha la inacheza ligi kuu ya Urusi.
Akhmat inacheza ligi. Ndio.
Na dirisha la usajili la Urusi linafungwa tarehe 19 mwezi huu, mwezi wa pili.
Ndio.
Ndo deadline.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Sasa ile klabu imekuwa ina push kwanza management yake ifike Urusi before tarehe 19.
Ndio. Ndio.
Lakini unajua kuna issue za visa, mavitu kibao kufuatilia ndani ya huo muda, imeonekana kama kuna shida. Sasa Simba wakakaa tena na Kibu na management yake kwamba bwana Kibu, wewe ni kijana wetu, tunajua hautaki kuongeza mkataba. Kama hatutokubali ofa au hautopata timu ya kucheza au hatutopata timu ya kukuuza this January, I mean this February, kwa sababu tayari mwezi umebadilika, basi itabidi uextend mkataba wako kwa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Yaani uongeze mkataba wako mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, lakini huo mwaka mmoja hautoutumikia. Sisi mwishoni mwa msimu tutakuuza.
Na lengo la mwaka mmoja ni kwamba klabu ijipate chochote, asiondoke bure.
Ipate chochote kitu, asiondoke bure.
Ndio.
Tunavyozungumza jana, Al Nassr Benghazi ya Libya imekuja na dola 300,000.
Ndio.
Simba wamesema leta mzigo. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, Kibu anacheza mechi yake ya mwisho siku ya Jumatano. Alafu baada ya hapo anapanda ndege anaenda Libya. Yeah.
Hiyo ndio situation halisi kabisa sasa ya Kibu.
Kwa hiyo kule sasa watu kule Urusi ile imekufa siku ni chache.
Yeah. Dili la Urusi limekufa kwa sababu siku ni chache. Yeah. Kwa hiyo mkandaji yuko njiani kuelekea Libya na soko la Libya limechafuka kweli kweli. Soko la Libya limechafuka, akina Aziz Ki tumeona kule.
Yeah. Nahisi kama kuna kitu anakitaka safari eh?
Ya Ture pia kutoka Pyramid yuko kule. Of course, Al Ahly ya Libya pia imekuwa ina push sana kumpata Feitoto. Yaani wamefanya kila liwezekanalo.
Na timu za Libya ziko vizuri kiuchumi, timu za Libya ziko vizuri, wala hawana shida ya fedha mzee.
Yeah.
Kule watu wako vizuri.
Thembinkosi Lorch amekwenda kule, anaingiza dola 75,000 kwa mwezi kama mshahara.
Naye ameenda kule.
Amesaini, yani wachezaji wanatoka Wydad sasa hivi wanaelekea Libya. Kwa hiyo mkandaji anaenda kuwa kanda wa Libya.
Sio poa. Bana George Magunga, jana tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na Kibu na tulikuwa tunazungumzia pia role ambayo alipewa kwa siku za karibuni na kocha Steve Barker. Na leo taarifa inatoka rasmi kwamba star huyo ataitumikia Simba mechi ya mwisho kabisa Jumatano. Baada ya hapo anaenda zake Libya. Sasa hebu tujaribu kuangalia pengo la Kibu linaweza likawa ni kubwa kiasi gani ndani ya kikosi cha Simba, Linazibika au halizibiki? Ni mchezaji ambaye pia watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti sana kuhusiana na kiwango chake. Hakujaga na straight, yani maoni ambayo mengi unakuta labda yako yani kila mtu anazungumza cha kwake.
Fomu ya kudumu.
Kuondoka kwa Kibu kunaweza kukawa na pengo kubwa kiasi gani, au hakuna chochote ambacho kikawa kinawaathiri Simba baada ya kuondoka kwake?
Nachokiona ni kwamba sioni kama kutakuwa na pengo kubwa kiasi hicho, kwa sababu Simba kwa kipindi hiki tayari wamefanya baadhi ya sajili kwenye hayo maeneo, lakini nachojiuliza ni kwamba mpaka mwalimu alimbadilishia majukumu, inawezekana yeye mwalimu aliona shida kwenye safu ya ushambuliaji, hasa kwa washambuliaji wa kati. Inawezekana hapo ndo tukawa tuna question kwamba okay, baada ya kuondoka Kibu wapo watu waliobakia kwenye hiyo nafasi, Selemani Mwalimu yuko, Soa yuko, yule bwana mdogo Baraka Mwangosi. Kwa hiyo najaribu kufikiria kati ya hawa watatu nani ambaye anaweza akaenda kuchukua nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, na mwalimu anaonyesha wazi kwamba baada ya Kibu Denis ni Selemani Mwalimu, kwa sababu kwenye michezo michache ambayo tumeishuhudia tumeona Selemani Mwalimu akipata dakika. Inawezekana kuna changamoto kwenye game ya Soa, na huyu sio kocha wa kwanza ambaye amekuja na kumfanya Soa kutokuwa chaguo la kwanza. Kuna makocha wamekuja hapa, Pantev alikuja pia hakumtumia sana Soa, hakumpa dakika nyingi sana. Lakini pia kwa biashara ambayo Simba wameifanya, watu huwa wanafanya biashara baada ya kuona huyu akiondoka kuna watu ambao sisi tunaweza tukawatumia ipasavyo na wakatupa kile ambacho tunakihitaji kwa wakati huu. Faida inaweza kuwa kwa Simba zaidi kwa sababu tayari ni biashara imefanyika na pesa inaingia kwenye mfuko wa klabu. Na inawezekana labda ukawa unatafuta aina ya mchezaji kama Kibu wa kizawa. Kwa sasa hivi of course wapo wachezaji hao. Kuna mtu kama William Edgar amekuwa na kiwango kizuri, na kama atakuwa na mwendelezo mzuri mpaka msimu utakapomalizika, inawezekana likawa ni jina ambalo litasumbua sana kwenye dirisha kubwa linalofuata. Na inawezekana kati ya vilabu vikubwa moja kati ya klabu yoyote ikamsajili, kwa sababu mimi nikiangalia game ya Kibu Denis sioni utofauti na game ya William Edgar.
Ila utofauti unakuja kwenye
Utofauti ni kwamba ni kwenye numbers. Unanielewa?
William Edgar ni out and out striker ambaye amewahi kuweka rekodi ambayo Kibu hajawahi kuweka. William Edgar amewahi kufunga magoli 19 20 kwenye championship. Idadi kubwa ya magoli ambayo Kibu amewahi kufunga kwa msimu mmoja, nadhani alikuwa anacheza Mbeya City, alifunga magoli 10. Hiyo ni tofauti kubwa sana.
Okay, sawa sawa.
Lakini hata
Tofauti kubwa kivipi? Kwa sababu William Edgar umemzungumzia Championship, Kibu Denis umemzungumzia Premier League.
profile zao no, yani mimi sijazungumzia level ya kucheza, nimezungumzia kazi wanayoifanya.
Utofauti wa madaraja ya ligi, kalenda ya msimu ya mchezaji.
Yes, unajua mtu kufunga magoli 19, that means wewe ni clinical finisher. Magoli 19 hayo of course sawa kuna penalty, lakini William Edgar hata ukimwangalia kwa mfano goli alilowafunga Yanga juzi, magoli ya vile mangapi Kibu anakosa?
Lakini pia mimi Edgar wakati niko hata championship, mimi nilikuwa championship kule, amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara mbili katika kufunga magoli mengi, sio ya.
William Edgar is a pure, yani ni mfungaji pure, kufunga magoli 20. That's what I'm saying kwamba William Edgar ni pure mfungaji kuliko Kibu ambaye anaweza asikufungie yani kwa msimu anaweza ka average magoli 4 au 5, lakini anafanya shughuli zingine zingine. William Edgar ni mfungaji pase ambaye unaweza ukamsimamisha pale kama striker kirungu na akakupa magoli.
Na hata akiwa na Mbeya Kwanza alifunga magoli.
Subiri subiri Ndio hiyo nasema akiwa na Mbeya Kwanza huko amewahi kufanya mara mbili Ken Gold na Mbeya Kwanza akafanya zaidi, ndio.
Ken goal.
Na labda mimi binafsi William Edgar simuoni kama mshambuliaji wa kati. Na makocha wengi ambao nimeona wakiwa wanamtumia William Edgar, sioni kama akimtumia, yani huwa sioni akitumika kama mshambuliaji wa kati. William Edgar anaweza katumika kama mshambuliaji wa pili, alafu kukawa kuna target man.
Ambayo ndo best position ya kwake akiwa na Selemani Mwalimu.
Of course alifanya hivyo na Fountain Gate akiwa na Selemani Mwalimu, unanielewa? Na hata Dodoma Jiji pia William Edgar kuna wakati anacheza kama kiungo mshambuliaji kutokea ule upande wa kushoto, ambapo upande wa kulia anacheza zaidi Beno Ngassa, na hata akicheza ndani maana yake yeye na yule bwana mdogo Mayanda, inawezekana akaanza Yasin Mgaza au Mayanda kama mshambuliaji, afu akatokea nyuma yao, Idi Kipagwile akatokea upande wa kushoto.
Ndio.
Na anapata hiyo faida kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa ama wana uelewa mkubwa na nafasi uwanjani. Siongelei nafasi sasa za kufunga, Nafasi ni kwamba mchezaji anapokuwa uwanjani lazima ujue.
Na hoja yako sasa tusibaki sana kwa Edgar.
Ndo,
Hoja yako ni kwamba kwa hapa kwa Kibu, kwa maana kwamba ni bora uende sokoni umchukue Edgar umlete badala ya kuendelea pengine kubaki na mtu kama Kibu, sio?
Sasa tayari umeshafanya, ninazungumzia kwamba tayari klabu imefanya biashara.
Tayari shafanya biashara yani.
Kwa wachezaji wa kizawa nilikuwa natoa mifano sasa ya wachezaji ambao profile zao kuna mfanano kwenye baadhi ya vitu na Kibu Dennis na kuna utofauti pia.
Ambao kidogo anaweza wakachukua nafasi ya mchezaji.
Nikataja mchezaji kama William Edgar, na kuna mchezaji mwingine ambaye hafanani na Kibu, lakini kwa performance yake inaonekana ni mchezaji ambaye kama ataendelea hivi inawezekana msimu kwenye dirisha linalokuja pia akaleta shida, ni Paul Peter Kasunda. Unanielewa? Ya kwa kuna wachezaji ambao Simba inawezekana wamfanye biashara, lakini naamini watahitaji pia kupata, yes, watakuwa wanaangalia kwamba mwisho wa msimu mchezaji gani wa kizao ambaye tunaweza tukamuongezea kwenye idara ya ushambuliaji.
Wachezaji wazawa loko yao. Kamanda, Kibu ametoka wakati sahihi, kwa sababu kuna wakati ambapo hapo nyuma deals zilikuwa zinakuja na club ilikuwa inatia ugumu kwamba huyu mchezaji atoke. Sasa hivi anatoka, unaona ni wakati sahihi kwanza hata yeye binafsi kama mchezaji, lakini pia kwa club kumruhusu.
No, in my opinion amechelewa. Should have left 2 seasons ago au hata kabla ya msimu huu haujaanza.
Amechelewa.
Unamaanisha nini kamanda?
No, simaanishi kitu chochote kibaya, ila unajua wakati mwingine moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto Simba, unajua ukiwa klabu unapaswa kuwa decisive linapokuja swala la welfare, I mean, mustakabali wa wachezaji, kwamba huyu mchezaji namuongezea mkataba sasa hivi, malengo yangu ni yapi, kwamba nimuuze ama kwenye huu mkataba nini kitokee, kwa sababu mimi I was convinced kwamba wakati ule Kibu anasumbua kwamba asaini mkataba, sijui anataka kuongezewa signing fee na vitu kama hivyo. My opinion about him kwa msimu wake, kwa ile miaka miwili aliyokuwa amekaa, ni kwamba huyu mtu kiwango chake hakijaongezeka, na muda nadhani umethibitisha hilo.
Ndio.
Sawa, kwa sababu beyond msimu wake wa kwanza ule ambao Kibu nadhani kwenye alifunga magoli 8, msimu wake wa kwanza kabisa akiwa na Simba hajawahi kurejea katika zile heights, lakini pia kile ambacho Simba walikiona kwenye klabu kama Mbeya City about Kibu hakikuwa replicated kwao.
Ndio.
Yes, he is very hardworking, anajituma, hilo huwezi kumfault, lakini kiwango chake hakikupiga hatua from kuwa mchezaji yule ambaye Simba ilimsajili kuja kuwa mchezaji mwingine. Yes, of course offers zinakuja kutoka nje and that's where Simba alitakiwa kuwa wamesha cash out mapema kuliko kuachana naye sasa hivi wakati it's a bit too late. Yani ni kama sasa hivi mikono yao imefungwa kwamba bana, huyu mtu amebakiza miezi 7. Hii miezi 7 mnaweza nyinyi mkaendelea tu kumlipa yeye hata akakaa benchi, he's got no problems with that, kwa sababu mnamlipa hela na ataondoka bure kabisa. Yani ile hela ambayo nyinyi mngeweza kupata kwa kumuuza ataipocket yeye mfukoni kwake. Sawa. Kwa hiyo maybe wakati ambao ule, kwa sababu bado value yake ilikuwa juu, hata maana yake ni kwamba labda wangemruhusu aondoke wakati ule, wangepata fedha nyingi kuliko hizi wanazozipata sasa hivi, which is why nasema kwamba alitakiwa aondoke maybe miaka miwili au mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja uliopita, sio hata leo.
Unapata sasa hivi.
Kwenye sama Simba walikataa ofa ya dola 900,000 kutoka Libya.
Umeona? Hela wanaoenda kuipata sasa hivi pengine is just a fraction of that.
Kwa moja kwa moja hapo tunaweza ni kama viongozi ndio tuseme kuna sehemu hawakuwa sawa sawa, wangefanya hii biashara.
Yani kutokuwa sawa sawa ni ile kwamba mna indecisive, yani mnakuwa indecisive, mnakuwa hamjaamua. Yani uongozi kuna wengine wanahisi kwamba huyu mtu inabidi aendelee kubaki, wengine wako okay kwamba huyu mtu aendelee kuondoka. Sometimes kwenye kusaini mikataba mipya klabu inaweza ikawa blackmailed kwamba bana, huyu mkimwacha ataenda Yanga, as if mtu akienda Yanga nyie timu yenu labda itabomoka au italipuka au itaacha kuwa timu. Kwa hiyo sometimes kunakuwa kuna indecisiveness, yani mnakuwa mna kigugumizi cha kufanya maamuzi, which kwa timu kubwa inakuwa sio kitu kizuri.
Unafanya maamuzi. Advance.
Okay, kwa jinsi ambavyo kwa muda ambao amecheza Kibu Dennis zaidi ya misimu mitatu kwenye klabu ya Simba, hebu rate kiwango chake chini ya 100%.
Chini ya 100% kwangu nampa 40.
40.
Yes. Na
Kamanda, mbona kama umeguna hivi?
Nyingi au chache hizo? Naona kama umempa nyingi hivi.
Na wewe angempa nyingi.
Yaani kwako, yani nimesoma body language yako.
Kwamba
40 ni nyingi.
Ni nyingi, mimi najua kabisa kama nani ulichomaanisha. Lakini kwa nini umempa 40? Kuna watu ambao wanahisi ni chini ya hapo.
Inawezekana kila mtu atakuwa na mrate vile ambavyo yeye anaona. Kwangu mimi nimempa 40 kwa sababu kuna baadhi ya maboksi anashindwa kuyatiki. Tukiwa tunazungumza wewe ni mshambuliaji, tunahitaji goals, tunahitaji hizo assist kwa eneo ambalo analicheza Kibu. Unacheza wide, tunahitaji hivyo vitu. Lakini ukiangalia kwa Kibu anaweza kamaliza msimu ana goli 2, ana assist 3, kidogo inakuwa haikupi kile ambacho wewe unakihitaji kama mwalimu, kama timu inachokihitaji kutoka kwa mchezaji anayecheza kwenye hayo maeneo. Ukimwangalia Kibu, amezungumza kamanda hapa, msimu bora kabisa wa Kibu aliscore goli 8 akiwa na Simba. Baada ya hapo hajawahi kufikia tena hapo.
Hajawahi kurudi kwenye hizo levels ambazo sio level kubwa sana.
Na Evans, yani hata tunaweza tukaangalia hata timu ya taifa pia.
Yes.
Kuna wakati ule Kibu mpaka anapewa uraia, kuna mechi moja dhidi ya Malawi aliingia dakika za mwisho, akatoa assist mbili nadhani, na moja wapo ilikuwa ni kwa goli lililofungwa na John Bocco. Watu wakasema yes, mchezaji amepatikana, lakini kwa sababu amekuwa very inconsistent, hata nafasi yake baada ya pale kwenye timu ya taifa haijakuwa ile ya moja kwa moja kama watu walivyofikiria mpaka wakati ule wanaharakisha
Imekuwa ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi ambacho
kumpatia passport.
Yeah.
nakiona kwa Kibu ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa na moment tu. Yaani sio mchezaji mwenye mwendelezo, amekuwa na hizo moment. Amewahi kuamua mechi taifa hapa kama unakumbuka dhidi ya Faxien.
Moments za. Ndo swali langu lilokuwa linafuata kwamba ni mchezaji wa mechi kubwa.
Yes. Sio mechi kubwa ngapi? Yaani ukizungumza mechi kubwa hapo utataja mechi ya Yanga, utataja mechi ya Faxien.
Mechi kubwa na muhimu. Na mechi za Champions League na za Confederation Cup, mfano msimu uliopita amefunga goli kama 3.
Si ndio hiyo Sfaxien anazitaja.
Ndio hao ya Faxien hapa. Kwa hiyo
Msimu uliopita Kibu kwenye ile run ya CAF Confederations Cup, yeye alikuwa moja kati ya wachezaji bora wa Simba. Yaani kuelekea kwenye ile run, Kibu, Mpanzu,
kipa Kamara,
Musa Pinpin Kamara, Yusuf Kagoma, huyu mwenetu huyu Jean Charles wao, of course goes without Ngoma.
Na Jean Chalet. Msipomtaja huwa kamanda.
Kuna huyu mwenetu wa Morogoro, nani huyu? Huyu mwanangu Tupac huyu Hamza.
Hamza.
Ndo jina lake la mtaani wanalomuita.
Alikuwa na nzuri.
Hawa walikuwa ndio wachezaji bora wa Simba, lakini Kibu ndio hiki anachokwambia Hans kwamba kulikuwa na ofa. Kibu he had a magnificent performance, alifunga magoli 4, lakini ukiondoa tu hao magoli, performance zake kwenye kujituma, kuipambania timu, lakini pia kuna wakati ilikuwa inaonekana kama na yeye mwenyewe moyo wake ulikuwa kama uko nje kuliko ndani. Unakumbuka kiwa karibu msimu ukiisha, Kibu haonekani kwenye pre-season, sijui amekwenda kufanya trial. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe commitment yake kidogo, yes, uwanjani is committed, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinakuonyesha kwamba ni kama moyo wake pia ulikuwa haupo. Yani always alikuwa anatafuta njia ya kutokea.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.